Hello, tupike samaki pamoja. Hapo nilianza na samaki wangu, nilikuwa na samaki wangu ambao nishakaanga. Hapo nina viungo vyangu, nina bamia, nina nyanya chungu, nina kitunguu saumu pamoja na tangawizi nimetongea pamoja, kitunguu maji, pilipili hoho pamoja na carrot. Huku nina nyanya pamoja na hiyo curry powder. Kama mnavyoona hizo nyanya nilizisaga na hao samaki nilikuwa tayari nimeshakaanga. Aya, hapo kwa kwanza tena nimeweka mafuta yangu jikoni. Mafuta ni kiasi unachopenda. Kila siku huwa nasema weka kiasi ambacho wewe unakipenda. Ukipenda mengi weka mengi, ukipenda kidogo weka mafuta kidogo. Mimi nimependa size hiyo, nimeweka hapo mafuta yangu jikoni, nasubiri yapate moto. Nimetia vitunguu maji. Aya, natia vitunguu maji, vinaendelea kuchemka hapo, naendelea kutia vitunguu maji. Nafuata hapo natia bamia. Sasa maana hizo ni ngumu kuiva, so unatakiwa utie mapema ili ziweze kulainika pamoja na nyanya. Nimetia hiyo bamia pamoja na hizo nyanya chungu tu kwa uchache, sijaweka nyingi. Pia unaweza kuweka size ambayo wewe unaipenda dears. Aya, hapo kama mnavyoona naendelea zangu kukanga hivyo vitu na mafuta, bamia pamoja na kitunguu saumu. Nimetia hapo na kitunguu saumu, sorry, kitunguu saumu nilikuwa nimekitwangia na tangawizi. Mimi huwa napenda sana, inakuwa na harufu nzuri na ladha nzuri. Nimechanganya kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Haya, hapo naendelea kukoroga huo mchanganyiko wangu ili viendelee kukaa sawa. Hapo humo nimetia mafuta, nimetia kitunguu saumu, kitunguu maji, bamia pamoja na hizo nyanya chungu wapenzi. Kama mnavyoona hapo mchongo ni wa size, sio mwingi sio mdogo sana. Kwa endelea tena kukoroga na koroga mpaka vitunguu vyangu pale vitakavyo kuiva. Jamani, msisahau kuni subscribe, ku like, ku comment pamoja na kushare video zangu. Asanteni. Hapo tunaendelea tena kupika. Asanteni kwa kunisupport jamani. Okay, hapo nimeweka tena pilipili hoho. Hizo hoho mimi napenda kusipenda kuweka mwanzo sana, ila hizo ni hazina shida, unaweza kuweka hata mwisho mpaka ikishaiva, kwa sababu yote ni harufu tu inahitajika hapo pamoja na ladha nzuri. Mimi nikatia na pilipili hoho zangu chache tu, sio nyingi. Kama unalo hata mbili katia tia mamangu. Vitunguu vyangu vimekuwa tayari hapo, naendelea kuweka na carrot. Carrot zangu nimezisaga, nyingine nimezikatakata katika shape tu ndogo ndogo ya kawaida. Pia unaweza ukaweka vyovyote vile unavyotaka. So hapo niendelee tena kuchanganya, nachanganya hapo mchanganyiko wangu wa hivyo viungo nilivyovitaja hapo, naendelea kuchanganya mpaka viive, mpaka hizo nyanya chungu, yani hizo carrot namaanisha ziive. Zisipoiva naona zitakuwa zinachenga chenga, yani carrot zisipoiva inakuwa inachenga chenga katika mboga. Kwa hapo naendelea tena kuweka hapo. Baada ya muda tena mchanganyiko wangu tayari, naona kabisa carrots zimeiva, vitunguu vimeiva, kila kitu kipo kwenye mpangilio hapo. Naweka tena nyanya yangu ambayo nyanya nimezisaga. Unaweza pia ukaweka nyanya ambazo umezikatakata zote, ni wewe. Hata kutakatia nyanya nzima ni wewe, zinalainika jamani. Kwa hapo naendelea tena kuchanganya mchanganyiko wangu. Endelea sasa hizo nyanya zifanyaje, zichanganyike na hizo viungo nyingi vingine. Kwa nimetia nyanya, nimekoroga kidogo kama mnavyoona hapo, muonekano wangu wa nyanya ndio ulikuwa hivyo. Nimefunika, nikafunika hapa, nikakumbuka he, mbona bado kuna kitu sijaweka bado kuna vitu. Nikaweka chumvi bana, nikaweka kiasi nachokipenda mimi. Nimetia chumvi, nimemaliza hapo, nikaweka hiyo curry powder kidogo. Mimi nimeweka tu kidogo, ukitaka hata pati zima unaweza ukaweka. Mimi nimependa tu kidogo, iwe na harufu tu ya kawaida na ladha ya kawaida pia nimeweka hapo. Naendelea tena kuchanganya kidogo ili vikae sawa. Kama mnavyoona nimefunika. Baada ya muda nimefunua hapo, mvuke ulikuwa mwingi. So hapo kama unavyoona nyanya zangu zishakaa sawa hapo. Nimetia samaki hapo. Samaki wangu nimewatia kwa mpangilio kabisa. Nimetia samaki wangu hapo na koroga sasa, nachanganya hapo taratibu ili hizo samaki zipatane na hivyo viungo, nyanya pamoja na vitu vingine. Nachanganya kwa utaratibu ili nisije nikavunja samaki wangu. Kwa hapo nikakoroga tu kwa utaratibu. Ukikoroga kwa nguvu utakata samaki hao watakuwa vipande vipande. Mimi nimekoroga kwa taratibu, nachanganya nyanya zangu na hivyo viungo vingine viweze kuingia kwenye samaki ili zote zikae kitu kimoja, ziwe ladha moja. Hapo ni hapo kama kawaida, naendelea tena kuchanganya. Jamani, huko kwetu kulikuwa na mvua, kwa hiyo hapo sote, yani hapo napika na nje ni mvua inanyesha, so sorry kwa mwingiliano wa sauti. Kama mnavyoona hapo, mboga yangu ipo tayari kabisa hapo.
Yani inaweza ikawa tayari kwa kuliwa, lakini hapo nishacha, yani tayari huo mchanganyiko wangu ambao nimeuchanganya umekaa sawa hapo. Sasa nafunika kidogo ili hizo samaki zikole viungo. Funika hapo tena, nakuja kufunua mboga yangu ni hiyo hapo tayari. Mimi nilitia maji kidogo ili hizo samaki zangu zichanganyike vizuri, sikuacha ile ile kwa sababu ingeungua nao samaki wasingeingia hivyo viungo. Pia nina familia, so nikaweka hayo maji, niliweka tu maji kidogo, yani kidogo, ndio maana hata sio mchuzi mwingi, ila tu samaki wangu wamechanganyika kabisa, mchuzi umepata ladha ya samaki, samaki imeingia viungo vizuri, yani mchanganyiko ni upo vizuri. Hapa nimezima jiko kama unavyoona, mboga yangu ipo tayari, samaki wangu hawa hapo, mboga yangu hii hapo kama mnavyoiona tayari kwa ajili ya kuliwa. Unaweza kula na wali, ugali, chochote unachojisikia kula nacho. Kama mnavyoona jamani, samaki huyo hapo tayari, nimefunika sasa. Mimi nilikula na ugali, kula na ugali kama mnavyoona, nilisonga ugali wangu nikala na hiyo samaki zangu. Karibuni, asanteni kwa kunisupport. Msisahau kusubscribe katika channel yangu, kucomment, kushare na kulike. Nawapenda, asanteni kwa kunisupport, nawapenda sana. Kama mnavyoniona hapo, karibuni kula jamani na nyinyi mkapike. Naendelea kula ugali wangu taratibu na mboga zangu hizo tamu, mboga ina kitunguu saumu, yani kila kiungo kipo mahala pake.